Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia saa 24 siku 7 za wiki. Ndio kiapo chetu kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unazipata ripoti za michezo na burudani kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama upo zako Zambia, Mozambiki, kwa maana Msumbiji, upo zako Congo DR, Kinshasa huko na kokote pale ulipo Nairobi, Kenya, basi karibu sana mtazamaji wetu. Ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club kwa mnyama ambao kwa hivi sasa wapo chini ya kocha Juma Mgunda na harakati zao za kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaimarisha kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja zinaendelea kama kawaida. Sasa kabla sija kujuza ni kipi kipya kutoka ndani ya Simba Sports ambacho kwa hivi sasa ni big story, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa imeelezwa kwamba Simba Sports kwa hivi sasa wameanza mchakato wa kuiwinda saini ya Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye kwa hivi sasa anakipiga kwenye klabu ya Azam Football Club. Na Feisal Salum kwa hivi sasa ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wachezaji wazao ambao kwa hivi sasa wapo kwenye peak ya juu ni pamoja na Feisal Salum Abdallah ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanawinda kiatu cha ufungaji bora, swala ambalo limeelezwa kuwavutia matajiri wa Simba Sports na wakaanza mchakato wa kuisaka saini yake, na imeelezwa kwamba tayari mazungumzo ya awali ya Simba Sports pamoja na Azam yamekwisha kuanza ili tu kuhakikisha kwamba wanakuwa wanampata mchezaji huyo, japokuwa mpaka hivi sasa si Azam wala si Simba ambao wamejitokeza hadharani kuweza kukanusha tetesi hizi ambazo zimeendelea kushika kasi. Na kinachoelezwa, moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia zaidi mabosi wa Simba kwa Feisal Salum ni uwezo wake wa kutumia eneo la kiungo mshambuliaji, namna ambavyo anacheza ndani ya dimba. Wanaona kwamba kwenye michuano ya kimataifa basi anaweza akaja akawasaidia zaidi na kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Juma Mgunda ambacho kwa sasa kinaonekana kufanya vyema zaidi. Kwa hiyo hata msimu ujao wanahitaji kuwa na mwendelezo wa performance bora zaidi. Kumbuka kwamba Feisal Salum Abdallah kabla kwenda Azam alikuwa Young Africans, na inawezekana pia Simba nao wanataka kuandika historia ya mchezaji ambaye amewahi kuchezea Young Africans kwenda kupiga pia kabumbu kwenye viunga vya Msimbazi. Na kwa hivi sasa imeelezwa kwamba kama Feisal atatua ndani ya Simba, manake ni kwamba kwa Young Africans itakuwa ni kama pigo hivi, kwa sababu ukiangalia kiwango alichonacho kwa hivi sasa, alafu ikitokea amecheza mechi za dabi itakuwa ni balaa balaa balaa, itakuwa ni nzito kweli kweli. Lakini mwisho wa siku, mtazamaji, unaweza kuniambia bwana, unadhani kuna ulazima wowote ule wa kumleta Feisal Salum ndani ya Simba kwa hivi sasa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Endelea kuifuatilia Umela Media, chimbo pekee ambao unakuwa unapata tetesi nzuri za usajili, lakini vile vile habari bora za michezo na burudani kwa ujumla wake. Asante na endelea kutufuatilia.